Mwanaume mmoja alioa, wakaanzia maisha ya chini sana, chini mno, wakaenda wakaenda wakapanda, baadaye akawa tajiri, akawa amefanya investment Nairobi, Uganda, wakafanya investment nyingine kubwa sana South Africa. Kiburi. Alipoenda huko, akaenda akakutana na pipi. Mke wake alikuwa ni mama ambaye ukimwangalia huwezi kudhania ni mama wa familia tu. Hakutaka hata mke wake afanye sijui kusoma sana. No, ni mama wa kawaida wa familia. Kwa yule jamaa alipofika huko kwenye maendeleo makubwa, anaitishwa kwenye mikutano ya kimataifa, akamwangalia yule mama mke wake akaona ya nini? Yani ni kama vile mama mwenyewe naye saa zote ni mtu wa miradi, anashughulikia miradi, wana investment nyingi. Huyu mama yuko huku, yuko huku. Kwa hiyo nacho kimekondeana, hakumbuki saa ya poda, hakumbuki saa ya wigi, yani hivyo. Sasa mzee ameenda kukutana na pipi. Pipi inatumia masaa 5 saluni. Miguu inaoshwa, kucha zinaoshwa, hichi kinasuguliwa, mgongo unasuguliwa. Hey! Pipi. Mwisho akakumbuka, akifika nyumbani anamwambia mke wake, umekaukiana kama ukuni. Mama anasema, lakini mimi ndio nimefanya kazi hii mpaka tumefika. Anasema haina maana. Mwisho wa saa alioa, akamnyanyasa na wanawake wengi wengi. Yule mama akatulia mikononi mwa Bwana. Mwisho wa siku yule baba alimfukuza mafukuzo makuu mke wa kwanza. Yule mama akaondoka. Aliondoka kweli na nguo ile aliyokuwa amevaa tu, akaondoka nayo huko kwenye mikoa huko. Akaja Dar es Salaam. Nawaambia kitu cha ukweli, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Na hakuondolewa vizuri, aliondolewa kwa maapizo makubwa. Unajua jambo baya alilolifanya? Huyu mama alichukua mtoto wa dada yake akamsomesha mpaka master's degree. Huwezi kuamini, pamoja na wanawake wengi yule baba alizaa nao, yule mama alivumilia. Lakini alikuja kuoa mtoto wa dada, yani my God, my Lord, mtoto wa dada yake aliyekuwa anakaa naye nyumbani na amemsomesha mpaka master's degree, na yule mtoto ndiye alikuja kumfukuza ndani. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Anamwambia wewe si nilikusomesha? Anambia ulinisomesha, nimejitambua, nimejitafuta. Unajua unaweza ukamsaidia mtu kwenye maisha yako ukafikiri kwamba ni kama akina Yefta hawa. Yaani ni kama vile ulikuwa unalelea nyoka, unaipa unga iongezeke iwe na sumu ya kuharibu maisha yako. Yule mama alikuwa na maumivu makubwa, anasema mchungaji, angeoa wote, lakini mtoto wangu, mtoto wa dada yangu, alafu na yule dada yake sasa wamemtengenezea zengwe, we mchawi, unataka kumuua huyu mwanaume, yani ukoo mzima. Yule mama akaondoka. Akaondoka hana chochote. Alipanga nyumba Buza. Yeye na watoto wake wawili wa kiume wakubwa kama hawa, wanagawanya nyumba kwa pazia. Wanaishi hapo. Wakipika ugali, wanakula ugali na maji. Hakuna mboga, maji siku tatu. Na ni kidogo kidogo kula ili usife. Na familia wameacha majumba. Hapa Dar es Salaam walikuwa na majumba huku Masaki, sijui wapi, sijui wapi hivyo. Lakini kitu cha ajabu ambacho mimi nasema Mungu ni wa ajabu. Yule mama akaingia, alikuwa anakwendaga India, anachukua vitambaa. Walikuwa na maduka pale Kariakoo. Anachukua vitambaa India, anakuja anafanya biashara wakati ule. Lakini maduka yote alinyang'anywa. Kwa hiyo wafanyabiashara wanawake wafanyabiashara wa pale Kariakoo wanakwenda India. Wale Wahindi wanawauliza, Yule mama mbona leo haji, tuna karibu mwaka wa pili, mwaka wa tatu hatujamuona. Akaambia anaishi mazingira magumu, kafukuzwa na mume wake, kafanywa hiki, kafanywa hiki. Wale Wahindi wakajisikia vibaya mno. Kitu cha ajabu, Mungu aliweka roho ya huruma ndani yao. Walisafiri kutoka India mpaka Kariakoo. Wakaja wakamuona, wakamwambia wewe ulikuwa mteja wetu wa vitambaa, ulikuwa unauza vitambaa, mteja wetu sana wa vitambaa, hatuwezi kukuacha. Tunakuomba utafute maduka matatu, tunayalipia kodi wenyewe. Ni enzi hizo nikiwa mchungaji wa Kariakoo, Kariakoo unalipa na kilemba. Kalipa kodi ya miezi ya maduka matatu kwa miaka mitatu mitatu. Hayo makofi hayatoshi mwe na wakati ule wamelipa ile kodi. Baada ya hapo wakamwambia mama, tunakuachia tiketi uje India, uje kufungasha mzigo. Tunakuamini, tunakufanya kuwa sales manager wetu. Utachukua mzigo hata kama ni wa milioni 100 ngapi, utakuja Tanzania utauza, ukimaliza unatuwekea kwenye akaunti yetu. Mzigo ukisha chukua mzigo mwingine. Wakakubaliana na yule mama, akaenda India, akaleta mzigo, akaanza kufanya kazi. Ni mwanamke wa Kirombo. Hapo kichwani pamekaa shilingi. My God, my Lord, my, my, my. Kweli kweli kwa sura ya kihivyo. Lakini kwa hela, kwa kisimati, kwa future. Alifanya biashara yule mama. Alikujaga siku hiyo anataka kujiua na sumu zake na watoto wake wanataka kujiua, familia wanataka kujiua. Nikawaombea. Mara hii Mungu akambariki yule mama kwa namna ya ajabu mno. Fanya biashara, akafungua maduka mengine na Arusha, akafungua maduka mengine Nairobi, akafungua maduka Kongo. Fanya biashara, akajenga gorofa. Aliniambia, mchungaji, mimi nimezoea kuwa kwenye magorofa, sijawahi kukaa nyumba ya chini, lazima nimkaribie Mungu huko mbinguni alipo. Kwa hiyo hata sasa najenga nyumba yangu, nataka nimkaribie Mungu huko huko aliko. Akanipigia nyumba ya kisawasawa pale Kinyerezi, gorofa linaloeleweka. Nimeliweka wakfu mwenyewe. Paka na swimming pool. Nikamwambia bibi, sasa utani utaoga humu. Lakini ya hasira inaitwa nyumba ya kujikung'uta, new address. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kajenga nyumba very expensive. Kitu cha ajabu tena, mtoto wake alikuwa anasoma Kenya, marafiki wafanyabiashara ndio walimlipia ile ada ya miaka miwili kwa kuchangishana. Kule Kenya yule mtoto akapata ufaulu na chuo kikuu cha Oxford University kikamuita kwenda kusoma kuanzia degree ya kwanza mpaka PhD bure. Haya makofi hayatoshi, nimpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Miaka ikaenda. Yule baba alijua kwamba uwezo ni wa kwake. Unajua what happened? Nazungumza jambo la wazi na la ushuhuda. Maanake mama alishuhudia kanisani. Unajua baadaye yule mama na yule baba alifilisika vibaya mno. Kwa sababu gani? Alikuwa na wanawake wanaotumia hela mapipi, wanaomumunya pipi, ambao hawazalishi chochote. Na futurist alikuwa ni yule mama ambaye aliondoka. Na ndio hoja yangu ya msingi hapa. Hivi unajisikiaje unapomfukuza mtu au unapomkataa mtu aliyebeba hatima yako, aliyebeba future yako within a family, ndani ya familia? Unajua kitu kilichotokea? Mungu alimpandisha yule mama. Ni kama Mungu alituma upepo, fedha zote kwenye mikono ya yule baba zikaja kwenye ile mikono ya yule mama. Unaweza ukakaa na mwanamke au mwanaume ambaye unamuona hana contribution, kumbe ana nyota, ana kisimati, ana kibali, ana neema, ana baraka. My God, my Lord. Wewe unadharau, unasema unalala hapa ndani, mimi nalala kazini. Kumbe baraka zake na kibali chake ni kibali cha Yefta. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele. Ni kibali cha Yefta. Yule mzee wakaanza kudundana na yule dada. Si hela zimeisha? Na yule dada ajui dhiki. Piga pigana, piga pigana, mwagiana maji. Kila siku akiamka ngeu.
Mwisho kila kitu kikaisha, kila kitu. Si unajuaga na machozi ya mke wa kwanza, alafu machozi yenye uhalali mbele ya Mungu. Within miaka 3 kila kitu. Fika mwaka wa 5, baba ana mapresha, ana kisukari, ameparalyze. Alafu wanawake wote wapipi wameondoka. Halafu akabaki peke yake. Ndipo PPF inapojitokeza. Akaja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, nifanyeje? Yule mwanaume ameparalyze. Na nimeambiwa alianguka jana, hata mtu kumpeleka hospitali hakuna, nimembeba, nimempeleka Hindu Mandal. Amelazwa. Nifanyeje? Nikamwambia endelea kumhudumia. Akapata discharge. Akaja akamwambia daktari, nimepata discharge, akanipigia pigia hajanipata. Amepata discharge. Akamwacha kwanza, baada utakaa hapa unisubiri nirudi. Akaja hapa kwa mchungaji Kimaro. Mchungaji amepata discharge. Nimpeleke wapi? Nikamwambia ni mume wako. Akaenda akambeba, akampeleka nyumbani. Alikaa naye kwa kumuuguza, na alikaa naye katika hiyo hali ya kuparalyze ndiye anaendelea kumhudumia. Sijui kama yupo mpaka kesho, I don't know. Sitaki kuendelea zaidi, lakini nitaka kusema kwamba alipotoka hospitalini ndio alipita pale kanisani, nikamuombea, nikamuuliza, ni Mchaga mwenzangu kutoka Rombo, bwasheni nini? An dunia tu babangu. Ananiambia kuna wanawake wana madoido. Nikamwambia sasa ilikuwaje mzee? Mbona wewe ni mtu una akili? Nachanganyikiwa mchungaji, ni kama walinichezea karata mbili ati. Waliondoa, walimfukuza Yefta. Kuna mtu amebeba kibali